Huyu mimi ndio haya tumbo kusema
Ujambo and welcome to Chadi TV. This is What About Me Show. Jina langu mimi ni Emmanuel Baraka na ndani ya studio by the way tumekuletea mgeni anajulikana kama
J Crack, lakini before J Crack mimi naitwa Juma Mrima, alafu ndo kiusanii ama kiupande huu wa mziki J Crack.
alright, bila shaka. Naam, karibu na ungana nasi, tunapatikana pale YouTube at Chadi TV and subscribe bila shaka pale kwa Facebook hashtag pia ni Chadi TV. Karibu and welcome to What About Me Show. My name is Emmanuel Baraka once again. Na wanajulikana kama ama unajulikana kama Mfalme J Crack.
Ndio. Ndio.
Tuambie ufalme uliingia vipi?
Mwanzo ngoja mwanzo.
Nitulie. Oh, haya.
Tulia mwanzo. Hii tulikuwa tumesahau hii.
Ah, mambo haya basi. Unajua corona ni geni.
Sikuamini kabisa.
Unia
Mwenyewe bado kumbe.
wewe mwenyewe pia bado. Lazima tu sanitize, eh?
Ya kabisa.
Inaitwa keep safe kila mahali popote pale ulipo, corona bado ni janga.
Sikuamini, siwaamini yani kwa ufupi.
Au tuamini. Hana shida, ni vizuri.
Okay, naweza jibu swali lako eh?
Jibu swali.
Sawa kabisa. Jina la ufalme lilikuja kupitia music na nafikiria huku tuliko kulikuwa kunaitwa Kilifi Nyika.
Naam. Kile.
Yeah.
Mhm.
Na wenzetu kule Mombasa wajua ni karibu na medias, wanatoka pale wanaenda wanafanya ma interview, wanafanya kile ambacho wanataka.
Mhm. Mm.
Mziki wao kupenetrate ilikuwa ni rahisi sana, hata wenye magari kupeana peana kazi zao ilikuwa ni rahisi sana, but kwa sababu ya bidii ya mimi na wenzangu kushikana, ikawa ni rahisi sana kutoboa ule upande mwingine, ndo ikabidi jina la ufalme linivae kabisa.
Okay. Mhm. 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 Okay. Ukaja mfalme sasa, king mwenyewe. Lakini sasa wewe mwenyewe jitambulisha vipi? Wewe. Unajua kuna ile kama wewe sasa.
Mimi kama mimi ki music J Crack.
Mbali na kimusic, J Crack, eh? Lakini pia kuna ule sasa wewe binafsi. Kwa majina yangu mimi ni Emmanuel Baraka, lakini naweza penda kujiita Baraka the MC.
Nilikuwa na jabu.
Ah, ndio basi. Bila shaka.
Nimekwambia ki music, yeah.
Nikuwe patient, eh? Sawa.
Ki music J Crack.
Mhm. J Crack.
Nyumbani
Mhm.
Juma Mrima.
Juma.
Ongeza na A. Juma.
Juma.
Hata ukitaka unaongeza na H. Juma.
Juma. Sawa.
Mrima.
Mambo haya basi mambo.
Yeah.
Haya, niambie.
Ama utaniita Babake Amina.
Baba. Ah, mambo haya basi. Mtazamaji mwasikia sasa?
Sio yule meneja wenu lakini.
Hmm?
Sio yule meneja wenu.
Sawa. Nimeachana na mambo haya.
Babake Amina ya.
Kwa hivyo hoja hili la kwanza Crack Sound Music ilikuja kivipi?
We, swali ni gumu kidogo.
Ah, si gumu. Kozi ilianza mahali tu, sio?
Yeah, ilianza mahali.
Naam.
So nitakwambia sisi tulianza kama
Okay.
waimbaji. Wakati nao tunaitwa NB's Family.
Okay.
Tukawa tunahangaika na mastudio, tunatengeneza nyimbo zetu.
Mhm.
Wakati nao hata ilikuwa ni una train na radio hizi za kawaida za cassette, ambapo kidogo ilikuwa ni changamoto kwetu.
Mhm. Bila shaka.
Yeah, unatengeneza lyrics zako, alafu wakati wa kurekodi sasa ndio inakuwa ni changamoto sana.
Mhm, yeah, exactly.
Mnachanga, mnaenda studio.
Mhm.
Ukifika studio unakuta situation ya pale pia inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unatoka unaenda Malindi ama unaenda Mombasa.
Mhm. Mhm.
Ukifika kule kuna wenyeji kama vile nilivyokuelezea mwanzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukifika kule kuna wenyeji ambao ni mabig fish, wanapewa nafasi wao mbele mwanzo.
Mhm. Naam, naam.
So inakuwa ni ngumu yani kukubali ile situation ambayo ulikuwa ukionyeshwa kule.
Mhm.
Ukifika pale unakuta wale wasanii wakubwa wanapewa nafasi, wewe unakuta umetoka Kilifi lakini masaa yako ni kama mawili, unatoa jisali moja haujamaliza.
Mawili. Mhm.
Mara nyingine umefika pale umekosea, unakuta producer anakuwa ni mkali sana.
Naam.
Naona hiyo ndio ilituletea shida ya kwamba tuanze kujitafuta kwamba sisi tunahitaji kuwa na kitu kama hii.
Kwa hivyo ilikuwa maoni ya watu, makusanyiko la watu.
Mimi nilianza, alafu nikakusanya wenzangu.
Mhm. Wakaja.
Nilikuwa na wenzangu watatu, mmoja akiwa ni ndugu yangu mdogo, yuko Marekani pia, yuko na Crack Sound nyingine ambao ni mtoto wa hii ya
Mhm. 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 Okay. Okay, shukrani za dhati.
ndio
Na kidogo tuelezee, unajua kuna kazi nyingi, kuna daktari, kuna walimu, kuna Kuendesha ndege wanaitwaje hawa?
ya Pilot.
Piloti basi. Lakini mbona ulichagua kuzalisha muziki?
Sijajua ni nini. Unajua sasa mara nyingine inakuwa ni kama ni mwito tu.
Naam.
Unajikuta unavutwa huku upande huo tu. Mwanzo tulianza kama wasanii, mara tukajikuta tumeingia upande huo mwingine.
Okay.
Na sio kwamba hata sijui kuimba kwa sababu najua hey!
Kwa hivyo unajua kuimba vizuri.
Eh?
Imba.
Wataka niachilie?
Nipe mistari.
Sema amen.
Amen. Ama mimi sina sauti ya kusema. Ah, by the way usinione hivi, mimi pia ni mwimbaji, lakini mwimbaji wa kujificha. Haya, tuelezee. Kwa hivyo ilikuja tu yani maoni yao ya kuanzisha ama kuingia katika uzalishaji wa muziki.
Yeah.
Ni kama si kitu ulipanga. Unajua kuna wakati ambapo mtu anapokuwa anasema kwamba mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa nahodha.
No. Kuna ya sikuwa nimepanga hivyo, lakini ni kama ambaye hii situation ilitusukuma tuingie huo upande huo tu, kwa sababu ulianza muziki alafu unajikuta yani unahitajika uongeze kitu fulani, ndio unajiongeza mpaka unakuwa sasa, mimi sasa naweza kuwa mtu fulani, nikawa nawatengenezea wenzangu.
Okay. Okay, bila shaka nakuelewa. Yeah. Okay. Alright.
Yeah.
Nakupata.
Yeah.
Asante. LF, oh, tuelezee kidogo tu ni aina gani ya muziki ambao unashughulika nayo?
Mimi natengeneza kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu kwa sababu mimi
Gospel, R&B.
natengeneza kila kitu, kila kitu, hata ohangla, hata nyimbo za kinyumbani hizi tuku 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 tu, natengeneza kila kitu tena vizuri sana.
Okay. Ohangla.
Ohangla natengeneza Kigiriama hizi za kikwetu.
Kwa hivyo unatengeneza beats.
Ukija kama wewe ni Mjadhee, nitakutengenezea kihuku ukitaka ya kikule, lakini ukijifanya Bon Town nitakutengenezea.
Okay. Okay. Lakini mimi si mjadhee. Haya, tuendelee na hiyo swali. Kwa hivyo kuna mambo mengine pia. Unajua kuanzisha kitu kama hiki, producer, wewe unahitaji finance, pesa, yani kila kitu, mahali, mambo kama yale. Ilikugharimu vipi ama ulifikia hatua gani mpaka ukafikia hapa?
Mwanzo historia yetu ilikuwa ni ngumu sana mwanzo nyuma tukianza.
Okay.
Maanake hata mimi mwanzo nilikuwa fundi wa redio before hii. Nilikuwa carpenter, nikawa fundi wa redio, lakini kwa sababu nilikuwa napenda nimehustle sana.
Wow.
Nikawa muuzaji mitumba, yani nimefanya kazi nyingi sana.
Okay. Okay.
So nikawa fundi wa redio, lakini kwa sababu nilikuwa nimefunzwa kudilidili na mambo haya kutengeneza muziki. Maanake kuna rafiki yangu mwingine ambaye kutoka Germany, yeye ndio kidogo alitupatia mafunzo.
Okay.
Yeye ni mwalimu wa music, alafu kwa sababu nilikuwa natembea tembea pia mwenyewe, mara nyingine niko Mombasa pale kwa Madebe, najaribu kuangalia ABC, namuuliza nini na nini, mpaka nikawa vile ambavyo niko na nikazidi kujifunza mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini tulipoanza, tulianza na kompyuta ambayo tulikuwa tumefanya kupewa, alafu tukatengeneza
Ile kompyuta ile ya kitambo ile nyekundu.
kompyuta ile yenye kalio huku nyuma, yenye booster hivyo kama meneja wenu yule.
Okay, okay, na sawa.
Utakata hiyo.
Booster. Haya, naambia. Haya, sawa, sawa. Aha.
Sasa unaona, ikabidi kwa sababu mimi ni mtengenezaji maredio,
Ikawa hivyo. Naam.
kukawa kuna scrap nyingi pale za maredio ambayo yako pale.
Okay.
Nikajua na idea ya kwamba haina haja tutengeneze vitu na headphones. Nikang'oa speaker za redio, nikazitengenezea tu box hivi. Box, nikatengeneza box nzuri hivi ya hizi mabox hizi za Omo nini na nini.
Okay.
Nipiga spray ikawa nyeusi inaonekana kama speaker, nikafix speaker yangu pale.
Okay.
Nikaweka pale, nikaweka pale.
Hivyo ndio ilianza safari tu moja.
Nadunda tu. Nilianzia hapo, tulianzia hapo basi tukaendelea pole pole, pole pole.
Pole pole. Mpaka sasa hivi
Tukazidi, sasa inabidi tunaendelea wenyewe.
mambo yanabadilika. Na bila shaka utaenda zaidi ya hapa, sio?
Sasa hivi nafikiri nilikuwa nakwambia kama mwezi wa 4 ilikuwa ni niende nirudi, nikiregea naregea na vitu zingine tena.
Aha. Nyingine.
So ni kubadilisha, unaregea na vitu vipya, unaregea na vitu vipya.
Kisha na kuzi maintain bila shaka.
Na
Kwa hivyo Cracksound na miaka mingapi sasa?
bwana, Crack Sound imenilea.
Okay.
Tuna zaidi miaka 15, iko
15.
na zaidi ya. Sisi ni watu ambao tume
Kwa hivyo mimi nikitaka kuvuma itabidi nimeanzisha leo ningoje miaka 15.
No. Sasa hii kila kitu kiko kwa mtandao ama dunia iko katika mtandao.
Okay.
So ni rahisi kujitangaza.
Naam, ni kweli. Okay.
Ya, ni rahisi kujitangaza. Hata unaweza anza na ukawa zaidi yangu mimi kwa sababu sisi pale tulipoanzia palikuwa kidogo ni pagumu.
Mambo yamebadilika. Bila shaka.
Wakati wa kutrain na makaseti, bum, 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 bum. Ama unaenda unafanya mazoezi mahali, mara kaseti imeliwa, bum, bum, bum.
Ni kweli.
Zoezi limeisha na umekatizia wenzako wote.
Sawa. Na mbali na hayo, tuelezee kazi yako kwanga vipi, yani mpango yako, ratiba yako kwa siku, huwa unaamka unafanyaje yani? Kwa ufupi tu.
Kama nilivyokuambia, mimi sasa nishakuwa mtu mzima. Maanake mziki nimeenda nao mpaka pale ambapo nimefikia. Ni mtu ambaye niko na family, nimejenga, niko na mali zile ambazo mimi mwenyewe najua, yani naishi mahali ambapo silipi renti. Na niko na vile vitu ambavyo mimi mwenyewe najua vimekuja through music. So mimi nikiamka kama niko na kazi ya kurauka nitarauka, kwa sababu hapa nimefunza vijana ambao wanaweza kuja asubuhi na wakafanya kazi. Kama kuna mahali imemlemea, mimi nikija tunaangalia mahali tunaweza saidiana, lakini nimefunza vijana wengi wazuri ambao tunasaidiana hapa pia.
Kwa hivyo ukiamka asubuhi huwa una mpango, huwa na ama huwa siku inakuja jinsi ambavyo mpangilio ziko ama vipi?
Ya, kulingana na mpangilio wa kazi, maanake siwezi kusema nitarauka na labda kijana wangu ana mtu anarauka naye.
Okay.
Unaona, so ni ile bro, mimi leo nitaenda mahali, kwa hivyo wewe rauka ya.
Okay. Mtazamaji, napumzika.
Lakini sheria ngoja, lakini sheria ziko pale pale.
Naam. Tunapumzika.
Endelea mtazamaji.
J Crack Sound hataki tuende mapumziko, angalau tumeze mate, lakini itabidi mtazamaji tupumzike kidogo, tunarejea tena, usiende mbali.
Ah, tuendelee kidogo tunywe maji sasa.
Alright, tena karibu katika awamu ya pili ya What About Me Show. Jina langu mimi ni Emmanuel Baraka na ndani ya studio tuko naye
J Crack mfalme kama wanavyosema.
bila shaka anajiita Mfalme J Crack, na tutawasiliana naye, tunazidi kuongea naye.
Ndio.
Je, nielezee kidogo, kuna wasanii ambao umewakuza ama umewarekodi katika studio yako ambao
Wamegrow
wamegrow, unaweza taja baadhi?
kama wote wote ya.
Kama wote? Okay.
Hapa tuko na wengi by the way, tuko na wengi ambao walikuweko, wamefanya vitu vyao, wamefanikiwa, na wengine bado wanaendelea, wengine nikambe kidogo walifuata maisha tofauti na ya mziki ya.
Okay. Okay. Na kuna msanii ambaye hajui kuimba?
Tena msanii hajui kuimba, amekuja amelipa pesa zote, sasa unapambana naye sasa, hali inakuwa ni ngumu, lakini huwa naamini yoyote yule ambaye anaweza kuongea huwa anaweza kuimba, maanake mara nyingine hata unaweza kuta president ameweka kitu kineno tu, labda kama sijui nini, waenda kwa mama yako sijui nini, anaitiwa mdundo tu.
Okay. Anajua. Coronavirus, kama ile coronavirus imetrend kabisa.
Imagine ama sijui nini imeliwa na dogi, amewekewa mdundo.
Big G imeliwa na dogi na anatengeneza tu.
Sasa yeye mtu anaongea anatengenezwa na story inatembea.
Basi producer ndio wakufanyisha yani kila kitu iko laini.
Producer ndo mtu ambaye huwa anatsamisa mchuzi wa mziki.
Okay, wa muziki bila shaka.
Yeah.
Na morali ya kufanya kazi upata wapi?
Kwa sababu hakuna kazi nyingine, inabidi unapambana nayo tu na unaipenda.
Hakuna kazi nyingine. Kwa hivyo muziki ndo kazi yako peke yake.
Mziki ndo kazi yangu, hata kama kuna kazi zingine za hapa na pale, lakini mziki ndo nambari uno.
Huwa nalaumu producers by the way, sometimes wanasema kwamba producers hawaangalii mtu tu, yani wao wanarekodi tu bila ndo wapate pesa. Kuna maoni yako kuhusiana na hayo ni yapi?
Inategemea mwanzo, inategemea maproducer gani ambao wanadili na hayo mambo. Maanake kuna maproducer, unajua ukienda studio kubwa kubwa kidogo mambo kama hayo huwa yanatokezea, na kama wewe ni msanii mdogo obvious utakuta unaonewa tu.
Okay. Okay. Oh, warekodiwa basi, enda.
Maanake unakuta mahali umeenda, lakini wasanii wa pale ni wakubwa, wanajielewa. So wewe unatarajia pale utasaidiwa labda, no. Mtu hakusaidii hivyo, anakuambia kama umekuja ni uwe uko tayari.
Okay.
Ya, ndo anakutengenezea biti, anakupatia nenda kwa kule mazoezi nyumbani. Ukija ukifika hapa huo umeiva.
Ukimaliza uje kabisa.
Tunafanya kazi kulingana na muda.
Haya, hebu tuelezee. Kwa hivyo kuna producer mzuri anapaswa kuwa na nini haswa? Najua umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo producers huwa wana trick musicians, lakini kuna jinsi ambavyo producer anafaa kuwa yeye binafsi kuhakikisha kwamba mbali na kuwa anafanya biashara, yule client wake pia amefanya nini? Ameridhika.
Ameridhika na ameona raha.
Kwa maoni yako tu.
Nitazungumza kuhusiana na mimi mwanzo.
Naam.
Mimi huwa napenda jokes mwanzo.
Okay.
Na huwa naangalia yule mtu mwanzo. Je, ana sura ya jokes ama ameweka sura ya jiwe? Unaona? Kama kidogo ana kasmile kidogo, nakuta nimejiweka.
Nimejiweka ule upande wake.
Naam.
Maanake hakuna vile unaweza fuatilizia kazi tu po, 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 mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Ni vigumu kidogo.
Kuna time kidogo mnachekeshana chekeshana, kambe kuna commercial break kidogo, unaingiza kanofu, unaona raha kidogo.
Exactly.
So producer azini kama mimi huwa ni napenda kusikiliza mawazo ya msanii, na kama msanii amekosea naweza msaidia. Hata kuna wengine huja hapa wanakuta wanakwambia mimi nimekuja niko na pesa but sina hata nyimbo, tengeneza beat tuunge hapa hapa kila kitu na turekodi.
Si ni kazi, ni kibarua.
Inawezekana, wako wengi sana.
Mtu anataka tu kuimba basi anakuja tu hivyo hivyo.
Mtu unatengeneza beat anakuja anaifeel, ah, mazee mimi nimependa hii beat, wacha mimi ya kucheki, alafu wewe unatoa katuni tu, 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 anakatungia mistari hapo, ingia ndani tena.
Okay, so anataka tu. Okay. Interesting, eh? Kwa hivyo hata mimi naweza kuja hivyo hivyo.
Ziko nyingi sana tena sana sana tena sana.
Sawa.
So producer inatakana awe anasikiza mawazo ya msanii na awe kidogo ni mtu mwenye heshima na awe anavaa situation yoyote ile ambayo iko katika hiyo.
Kwa hivyo na msanii na
So ukosane na bibi yako huko ama ukosane na mtu wako nyumbani, alafu ulete haya ma stress ya nini.
imekuja. Alafu unakuja kuletea clients hapa.
Ukija hapa vaa sura ya hapa, ukifika nyumbani pambana na familia yako huko ama na watu wako.
Bila shaka.
Yeah.
Kwa hivyo ni changamoto gani ambazo huwa mnapitia mkiwa mnafanya kazi kama hizi?
Changamoto ziko, unakuta msanii mara nyingine amekuja ama wamekuja kama grupu hivyo, wanakuja wanapigana hapa, inabidi sasa wewe nawe haya unaingilia vita vyao, maanake ukicheza kama mlango wangu mwingine, mlango wangu before huu ulivunjwa,
Sababu gani?
si walianza kupigana hapa ndani,
Okay.
alafu ni giant, ikabidi nitoke nje kidogo, nafanya kuchungulia. Waonaje ushikwe hapa?
Wanashukuru, utaki kuleta.
Maana mmoja alishikwa hapa akabwagwa hapo chini, sasa anataka kuuliwa. Sasa mimi naangalia nitakusaidiaje, inabidi nachungulia tu, nachungulia, sauti ndio ilinisaidia tu, ho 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 ho, huko nje huko, ho no, watu ikabidi napiga mayowe kidogo ndo watu waingie, watu wasaidie.
Sasa ilikuwaje? Oh, tulieni. Oh, kule nje. Oh, mayowe. Okay, now asante sana. Kazi kwa ngumu, kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo huwa mnapitia.
Changamoto sana, mtu anakuja hana pesa, lakini unamwangalia ni msanii mzuri, unamsaidia tu, manake
Hana pesa. Na mwingine pia anakuja ako na pesa, hana beats, ama ana pesa, hana content, hana hiyo song kabisa.
hana hiyo song ama hajielewi, na anakwambia mimi nishakulipa kile ambacho nimetunga, nataka kiimbwe hicho hicho.
Anataka haimbi. Okay. Wa
Sasa ukiangalia umepiga hela yake fresh, maanake hiyo kuonjesha bwana, wewe nishakutumia hiyo, nishaila pia hiyo pesa nishaila.
wa kuonyesha bila shaka. Sasa ushakuwa pesa lakini sasa utafanyaje? Utakula maskini.
Sasa inakuwa ni matatizo sasa, huwezi unanuna, lakini mtu yakwambia mimi wacha niimbe hivyo hivyo.
Alright, watu wamekusifia kwamba kuna roho nzuri.
Ah, sijui mimi na waniambii wewe sasa unaambiwa huko.
Nasikia, nasikira, naambiwa tu kwa sababu nifanya homework. Kwamba uko na roho nzuri.
Basi ni vizuri, inategemea.
Siri yako ni gani?
Hivyo hivyo tu, kula vizuri,
Ama ni kulelewa, umelelewa hivyo, ama ni kazi imekufanya huwa na hiyo moyo?
malezi pia yanachangia, malezi pia yanachangia pia kulingana na wale watu ambao uko nao pia wamekuzunguka, inabidi unaingia upande huo.
Okay.
Yaani si hatujafundishwa kuwa na roho hiyo ya kibahili sana. Kwa hivyo ukisema unavalia hiyo kirauni ya huko utakuwa ni kama sasa unajipeleka kiuongo uongo, ambapo hakuja kupendeza.
Okay. Okay. Okay.
Labda hata sura zetu ni ngumu, lakini hazijafanana na hizo roho zetu.
Sawa sawa. Nielezee katika studio yenu ya Crack Sound. Umesaini mikataba na wasanii wangapi hivi sasa?
We, hapo sasa. Okay, mimi nilisaini vijana wengi nikawainua, lakini changamoto pia huwa zinakuja na hapo mara nyingine wakati wa kuvuna ndio mnaanza kusumbuana nao, na hiyo iliniacha mpaka sasa hii nimeamua nisaidie tu vijana, sitaki stress na mambo ya kudili na mambo ya kusaini, na mpaka nikusaini mpaka lazima nikuangalie, je, tabia zetu zinaweza endana ama umzuri kwa kuimba kweli, lakini nikitaka kurekebisha haviendi.
Okay.
Najua siwezi kusaini tu kwa sababu mzuri na kuimba, ni lazima nikuangalie na tabia, nikuangalie, je, huo mziki wako ukija ukibadilika, mziki wa kidunia unaweza kuchange na ukaingia huko, unaona?
Yeah, exactly.
Je, wakati wa kuvuna Tutawezana ama ni ukishapata hiyo pesa ama pesa ikishatoka tunaanza kununiana. Unajua mkataba mara nyingine unafunga, na mara nyingine ningelikuwa nishafunga hata wasanii wengi sana.
Naam. Wengi sana.
Lakini unakuta kwa nini iwe hivyo?
Kwa nini?
Nifunge studio yangu naanza kufukuzana na mambo ya koti, unaamua haina haja tena ni sign. Yule ambaye atakuja kama katika mood yangu iko nzuri nitamsaidia. Lakini kulingana na sasa hii sija sign mtu, lakini kuna vijana ambao tunasaidiana na wao.
Alright.
Nafanya kazi zao na push kazi zao pale mahali inahitajika ama wanahitajika, tunasongeana nazo mbele.
Mm. Kwa hivyo katika miaka 2 zijazo, pengine katika kipindi hicho, unaona Crack Sound itakuwa wapi?
Ni kama nilivyokufundisha, unajua katika kila nilivyokuambia, kila mahali lazima uwe na kujiongeza.
Mhm.
Mimi nimefunza vijana ambao wanaendelea na kazi, ambao wako na fresh mind.
Mhm. Mhm.
Na mziki unajua huwa una change kila time.
Okay.
Labda idea zangu zinaweza kuwa ni za zamani, ama naweza kuundia kitu hapa kama kitafanana na cha miaka 7 iliyopita, mimi nakiona ni fresh tu, kumbe kimefanana na.
Mm. Fresh.
So mimi huwa najiongeza, naamini miaka 5 inayokuja ama miwili inayokuja nitakuwa mbele zaidi ya wale ambao hawafikirii kama mimi.
Miaka ile. Mhm. Zaidi. Mhm.
Yeah. So huwa niko na mwenzangu hapa anaitwa Dhilidhili, naamini nitasongea naye tu.
Mhm.
Naamini ni kijana ambaye ni mtiifu, na hata bahati nzuri ya yale ambayo nayapanga mimi mwenyewe, nimeenda nimerudi, huwa namwacha yeye tu hapa.
Mhm. Mm.
Yeah, huwa namwacha yeye.
Shukran za dhati. Najua kwamba J Crack Sound imekupea umaarufu. Je, umaarufu huu umekuathiri kivipi?
Unauliza maswali. Okay, umaarufu huwa unakuja na baraka zake, na huwa unakuja na balaa zake pia.
Okay. Mm.
Kama sisi ama kama wenzetu, unaweza kumkuta ana gari
Mhm. Mhm.
lakini hana mahali pa kukaa.
Okay.
Yeah, anaweza kuwa anakaa analelewa, ama anakaa mahali amepangisha, ama unamkuta ana mahali pa kukaa lakini hana gari.
Sure. Certain. Amepangisha. Mhm. Gari.
Unaona?
Mhm.
Na hapo mahali pa kukaa pia shida zinakuwa ziko ndani ya nyumba.
Mhm.
Hapo ndani ya nyumba ndio kuna waka moto. Mara nyingine watu wanajificha, anakula meal moja tu akiwa nyumbani, lakini akiwa nje anakula chips.
Mm. Mm, exactly.
Alafu vile watu hao wanavyojiweka, wanatuweka.
Mm. Kuishi maisha mawili at the same time.
Huwa tuko na maisha mara mbili.
Mara mbili.
Maisha ya kufake na maisha yale really huwa tunayaficha.
Na maisha ile real. Mm.
Ndio mara nyingi huwa tunaumia sana.
Kwa hivyo unaona kama hii ndio inasababisha labda depression pengine.
Tena sana.
Okay.
Maanake tunaishi zaidi ya kile ambacho tunakipata.
Okay.
Tunaishi zaidi ya kile ambacho tunavuna.
Mm.
Tunatoa nyingi, tunaingiza kidogo.
Kidogo.
Na mwisho wa kuisha, wewe umenijua kama mimi ni nani, nashindwa kuregea katika situation ile ambayo inanilazimu niregee.
Mhm. Mhm.
Inanilazimu niregee, lakini mimi roho yangu inakataa.
Mm.
Ndio naanza kunywa kukunywa.
Mm.
Mara nyingine unanikuta nimekuwa chizi ama nimekuwa nini.
Mm.
Mara nyingi huwa anakuwa hivyo, mambo mengi sana huwa yanaharibika kwa sababu ya labda kutojiongeza.
Yanaharibika kabisa.
Maanake si kuna time hii wewe unakuta unapata, lakini kuna wakati pia wewe utaanza kunyimwa apewe mwingine.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Na pia huwa tusisahau kwamba kuna uzee pia.
Naam.
Kwa hivyo ni tuhakikishe J Crack amemtengenezea Ijumaa, amemtengenezea maisha mazuri Ijumaa ya mbeleni.
Naam.
Kwa hivyo huwa tuko na changamoto sana, changamoto kubwa ya kufikiria maisha ya mbeleni pia.
Changamoto kubwa sana. Ni mtu ajikaze kisabuni, atie bidii, aache kuishi, kuna kujinyima
Kuna kujinyima, aache kuishi maisha ya kujiekelea ekelea, maanake binadamu wa kawaida hatosheki.
na kuwe na subira. Mm.
Utanunua Prado leo, baada ya muda kumetoka V8, anatamani uwe na ile V8.
Hatosheki. Kesho nataka V8. Mm. Nataka Range Rover.
Kwambia wewe kila siku unaona tembea na Prado tu, kila siku gari ni hilo hilo.
Lakini tuishi kulingana na mapato yetu, sio?
Umejinyima. Jiongeze kidogo, lakini ufikirie pia kuna imagine sasa hivi wakati wa corona unafikiria watu wanafanya nini?
Kidogo. Mbeleni kutakuwaje? Ni kugumu.
Wale ambao wanapiga shows.
Mm.
Wale ambao wanapiga shows kama wasanii sasa hivi ni mateso.
Mm. Kabisa.
Wanaumia sana. Wanaumia tena sana.
Alright, mtazamaji, tuna mengi tunakujuza hii leo na J Crack Sound. Tunapumzika kidogo tena, lakini usiende mbali. Alright, karibu tena katika What About Me Show. Jina langu mimi ni Emmanuel Baraka na ndani ya studio tuko naye J Crack Mfalme.
J Crack Mfalme.
Tufuate pale YouTube tunajulikana kama Chadi TV na Facebook tuko pale kama Chadi TV. Karibu J Crack.
Mfalme.
Kosea, unachanganya majina.
Nimekosea.
Sema tena, sema tena.
Nafaa kusema
J Crack Mfalme.
J Crack Mfalme.
Tena mara ya mwisho.
J Crack Mfalme. J Crack Mfalme.
Mfalme, ndio.
Bila shaka. Haya, niambie, kwa hivyo Crack Sound haijaanza leo, imeanza miaka 15 iliyopita.
15 nyuma huko, zaidi tena ya.
Na sasa umedumu mpaka sasa. Imekuwa nini siri ya kudumu ni vipi?
Siri ya kudumu nafikiria katika yale maswali ulioniuliza yanaweza jibika hapo hapo.
Bila shaka.
Kuwa na nidhamu, kuwa ufikirie mbele, kesho hujui kuna nini, na uwe ni mtu unaelewa wenzako pia.
Nidhamu. Naam. Alright.
Yeah. Hao nafikiri hawa anaweza kusaidia kupata majibu haya, kupata majibu.
Na patience. Okay.
Nakwambia kizungu hicho kitakuharibia.
Oh, tumeacha. Tumeacha. Haya, tuende nalo. Kwa hivyo, unajua tumezungumzia swala la corona kidogo tu, lakini najua kwamba janga la corona limeathiri sana kazi yako kama producer.
Ah, nani alikwambia hivyo?
Kama halijaathiri basi tuelezee. Watazamaji wangependa kujua, maanake kila mtu analia.
Hii nayo inawaka blue. Mbona?
Hii screen hii.
Ah, usitaje.
Sitaji. Right.
Nilikuwa nataka, hebu ngoja nivue koti mwanzo. Maanake hapa napo unaweza sema kuonyesha hapa.
Joto nimezidi eh? Kuonyesha joto ni
Joto. Ah, umevaa nguo nyingi kumbe.
design, design.
Yenyewe kulikuwa kuonyesha huko.
Oh, kulikuwa kuonyesha.
Ndo nikavaa kwa hizi nguo.
Kweli. Aya, tuelezee kidogo kuhusiana na janga la corona. Corona.
Corona, we.
Kunradhi mtazamaji, kunradhi. Corona, corona. Okay. Unajua lugha zetu za mama huwa zinaathiri sana. Lakini tuelezee kuhusiana na corona.
Yeah.
Kama halija kuathiri, basi limekuja.
Limeniathiri kimipango.
Okay.
Maanake sasa hii tuwavaa mabarakoa ya kwamba hata kupumua pia inakuwa ni shida. Ah, kazi mimi nashukuru tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri na yani ni Mungu mwenyewe yani. Maanake watu unakuta wamerelax nyumbani lakini bado mziki unaendelea. Maanake kama si Mwenyezi Mungu mwenyewe kuleta baraka zake, nafikiri tungelikuwa na sisi pia tuko majumbani tunapumzika tu.
Naam. Naam.
Lakini watu wanaendelea kwa sababu maisha yako, corona iko na maisha ni lazima yaendelee.
Lazima endelee.
Yeah. So mziki tunaendelea nao hivyo hivyo.
Kwa hivyo bado warekodi wasanii.
Tunapata riziki. Wasanii wanakuja tunaendelea.
Okay.
Hata ni vile tu nyinyi mmevamia hekalu yangu.
Okay.
Mmevamia hekalu yangu, lakini ungelikuwa unakuta kuna watu wengine wale.
Lakini utajuaje labda si pia ni wasanii?
Nitakushika sasa hivi, maanake nitakuwekea kitu hapa.
Haya. Nimetulia.
Tena cha Kihindi safari hii. Sasa wewe angalie na nywele hizi ngumu hizi.
Ah, sasa nitabambanya bambanya. Alright, tuelezee kuhusu producer. Pengine kuna producer ambao unapenda kazi yake sana nchini Kenya, East Africa ama pengine duniani.
Abroad, abroad, abroad.
Abroad, eh? Nani?
Mimi nikianza nilikuwa ni mtu wa kupenda hip hop sana.
Okay.
Mwanzo kuna wasanii ambao nilikuwa napenda, kulikuwa napenda reggae, akina Bob Marley. Unajua miaka ya nyuma nayo pia.
Naam.
Sisi ni watu wa old school.
Alright.
Yeah. Nilikuwa napenda producer anaitwa Dr. Dre.
Dr. Dre.
Dr. Dre nilikuwa napenda kazi zake sana kwa sababu ana
Vingi sana.
vijinanda nanda ambavyo vina
Vinavuta moyo, vinavutia kweli kweli.
yani ukisikia hivi unasikia chozi pala kwa litoka na hapa la dondoka na huko.
Natoka na huko.
Raha raha pale. Sasa nafikiria yeye ndo kama mentor wangu yani.
Alright, now mbali na kazi ambayo unafanya kama producer, kuna kazi gani tena ambayo inakuletea mapato?
Vibiashara vya kawaida hivi, biashara tu vya kawaida, fungua kijiofisi chingine pale, unaendeleza kazi zako pale, zingine ndogo ndogo. Mara nyingine pia sisi huitwa tukapiga piga vijitenda vidogo vidogo vya kaunti, na maisha yanasongea tu hivyo. Lakini hapa ndo ofisi, hapa ndo ofisi.
Na okay. Aha.
Ukimtafuta kote huko anajulikana J Crack, utampata mahali gani.
Hapa.
Kwa hivyo hii huwa naitumia kama ofisi.
Sasa okay.
Yeah.
Na hungekuwa producer, ungefanya kazi gani?
Sasa naona nauliza maswali hayo tena na nimekwambia sijui niliingiaje huku.
Hujui kabisa, ilikuja tu. Kwa hivyo wewe producer, kazi yako producer ikiisha.
Sijui, unajua sasa bahari hata iko pia bure hapa. Labda ningelikuwa mvuvi.
Mvuvi.
You never know, labda ningelikuwa Waarabuni huko nabeba mizigo ya Waarabu, ama labda ningelikuwa New York huko, nachoma mahindi huko.
Okay. Alright. J Crack.
Ndio.
Huwa kuna tetesi ama kuna mambo mengi ambayo hutokea katika hizi Studio kwamba wasichana wanadhalimiwa kimapenzi, mambo kama yale. Wewe ushayashuhudia, na kama bado ama pengine unaweza tuambia ushauri wako ni upi kuhusiana na haya kwa producers?
Nayasikia huko nje nje huko.
Nje nje.
Huko huko nje nje, na hata siyatamani yafike hapa.
Okay.
Lakini tu nitawaambia maproducer wenzangu, si tabia nzuri, manake kipaji ni kitu muhimu sana kwa mtu yule ambaye amepewa. Na unajua mziki ama kitu chochote kile ambacho unakifanya ama unatamani ukifanye, ni lazima ukitoe moyoni ama kitengenezeke vile ambavyo unataka, ndio utakuta kidogo roho yako imetulia. Sio kwamba mtu awe anataka kuimba wewe una lazima utie mrija ndio viwe sawa upande wako.
Okay.
Sio poa, sio poa.
Si vizuri.
So tuwaache, maanake tukishafanya mambo kama hayo huwa tunawaharibia talenti zao pia. Maanake mara nyingine utamuonja ama utapiga mzinga wako wa nyuki, utachonga mzinga hapo, alafu kazi inaharibika.
Naam. Inaharibika kabisa.
Maanake akishaonja yeye naye hakuna tena kazi hapa. Anakuwa sasa nkambe yeye ndo ana own hiyo studio.
Yeah.
Anarekodi bure. Alafu na kazi ndo inakuwa inaharibika. Anapiga akikuona unafanya kazi na watu wengine anataka kucontrol na anakuwekea mipaka.
Alafu pia anataka anapandishwa pale. Naam.
Ambavyo sioni kama itakuwa ni njia nzuri maproducer wakidate na wasanii wa kike.
Alright.
Yeah.
Alafu tueleze kidogo kuhusiana na kazi ya production. Je, una mwelekeo labda tuseme kwamba kuna kazi ambayo umeproduce ambayo wewe mwenyewe unajivunia ukiangalia kila wakati? Najua kuna kazi nyingi, lakini pengine kuna moja tu ambayo ama mbili hivi ambayo
Ni nyingi bana. Ni nyingi sana maanake mimi nimefanya kazi nyingi nyingi, yani ni nyingi tu.
Sana.
Mpaka zingine yani unasikizishwa unasema ni yangu kweli.
Kwa hivyo huwa unapendezwa sana makazi yako mpaka wakati mwingine unajiambia, ah, ni mimi.
Yaani kuna nyimbo nzuri sana. Yaani nimetengeneza bana.
Okay.
Yaani nimetengeneza kazi nyingi nyingi sana yani mpaka nakuta yani zingelikuwa hata zinahesabiwa shilingi shilingi pia bado ningelikuwa niko mbali, lakini sasa mara nyingine tunapa hapa tu tunamenya sana pesa
Alright. Okay. Sasa kuna consent tuseme imetokea Safaricom na umeambiwa uchague wasanii, kuna Dilidili, kuna Medallion Sihaba, kuna Pat C na Fikiri Mafiki. Ungechagua nani?
Mwanzo mimi huwa siamui mimi mwanzo. Huwa tuna keti pamoja, tunaangalia tunaweza sukuma vipi hawa watu huko mbele.
Okay.
Yeah. Inategemea wanahitaji watu wangapi. Kama ni mmoja itabidi nakuja na kiti na wao, nawaambia wao wenyewe huwa wana vile wanaelewana. Wanaweza kuambia mpeleke Dilidili ama mpeleke Medallion ama mpeleke Pat C. Kile kitakachotokezea wale wengine pia nao wataishi, maanake ni kazi ambayo imetokezea na wametajwa wote. Isipokuwa ni kuna vile lazima watajengana tu wao wenyewe. Unajua wote ni wa baba mmoja hao. Si Wayahudi kama vile ambavyo umesema. Na naweza kuwork nao na nawaelewa tabia zao. Maanake wangelikuwa na tabia ngumu ningelikuwa sifanyi nao kazi.
Kabisa. Kwa hivyo ni waweke chini alafu wachague.
So ni watu wanaelewana. Niwaambie jamaa kuna hii kazi.
Okay.
Na hii kazi hii imetokezea kama mwaka jana Disemba kulitokezea kazi na nikachukua wawili. Japo nilipress kule, mambo mmoja akalipwa mwingine akalipwa nusu, lakini tuliamua tu wote wapate kama kawaida. Yeah.
Sawa, tuelezee kuhusu nini inahitajika ukitaka kuanza studio yako?
Haha ni nani? Eh?
Ukitaka kuanza studio, nini muhimu sana? Pengine kuna mtu anatamani kuanzisha studio pale nje.
Muhimu ni yeye mwenyewe mwanzo. Muhimu ni yeye mwenyewe. Yeye ni nani? Maanake hizi studio wengi hufungua na wakafunga kwa sababu ya kuchanganya mambo mawili. Mwanzo ni muhimu sana kama wewe mwenyewe unaelewa mambo ya music ukifungua, na kama utakuwa una time huo wewe mwenyewe pia unakaa hapo. Maanake ukiweka producer unaweza kujianza kumlaumu.
Okay.
Kumbe ni kweli kile ambacho unafikiria ama kumbe iwe sio kweli. Mimi mwenyewe ni mtengenezaji mziki. Niko na producer wangu hapa. Na mara nyingi ama siku zote mimi huwa niko hapa. Na kama vile nilivyokuambia nimegrow nao ama nimewakuza katika maadili fulani. So sijui huyo mwingine ambaye anataka kuanza, anataka aanze atafute producer ama anatakaje.
Na kivifaa, yani kivifaa, yani tuseme.
Mara nyingi vifaa unaweza tafuta kitu chochote tu vile ambavyo viko powerful.
Okay.
Kuna microphone, kuna sound card, kuna ma speaker, kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika hapo. Kuna ma soundproof, kuna bado wewe unataka kukata.
Sawa, shukran. Shukran sana. Nimejieleza.
Umetosheka nayo?
Okay, nimetosheka manake watazamaji tayari washajua nini wanahitaji na pia kuna ile sifa ya mtu binafsi kwamba lazima kuwe tayari kufungua na hawe ako ready kufanya kazi kama producer mwenyewe, si kwamba kumpeleka mtu, sio?
Ah, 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 kweli vizuri sana.
Bila shaka. Najua kwamba uniambia kwamba una mtu tayari umeoa, lakini ni vizuri unajua watu wanakutazamia kama kijana.
Mm, mm.
Pengine tuelezee kwa upana sana kwamba una familia ndio wajue pale.
Ah, niko na familia, niko tu na familia.
Okay.
Vitu vingine huwa ni viko behind the scene. Mimi watoto wangu wanatembea, lakini hawajawahi kufika hapa. Hapa hawapajui, na huwa sijapenda wapajue kwa sababu mtoto anaweza kujifanya hata nilikuwa natembea tu hapo, anapita eti anapita umuone tu. Sijapenda mambo ya nyumbani yachanganywe na kazi, lakini kufikia sahihi niko na watoto, lakini bibi mama yao kidogo mbali mbali kidogo ya kwa hivyo ambapo nitasema niko na mwingine lakini si wa huku kwetu, wacha tu nisimfiche pia yeye naye ajisikie naye ametambulika.
Yuko nyumbani. Ndi. Okay. Sawa sawa. Naam. Naam. Naam.
Ni rangi hizi, sisi ni rangi hizi, wao ni wa rangi hizi.
Okay. Kwa hivyo tushamjua mtazamaji, tushamjua, wamjue hivyo hivyo.
Tushamjua na ni wamjue hivyo hivyo. Mm.
Mambo mengi hutokea mbali na yale ambayo umetuelezea, kwa mfano ile vita ambayo ilitokea pale studioni.
Mm.
Najua kwamba kuna scandals tofauti tofauti ambazo producers wanapitia pamoja na labda wasanii ama tuseme kwamba yote tu ambayo yanatokea. Je, umepitia yote na ulikumbana nazo vipi?
Katika hii dunia lazima vitu kama hivyo unapambana navyo.
Naam.
Mara nyingine unakuta unasingiziwa mambo ambayo hata hayakuwa hapo. Mara nyingine unaweza kuwa hata una approach mtu unamwongelesha tu, ukaenda ukasikia kwengine, mtu fulani amenitongoza. Mara nyingine ukiwa una bibi, mara nyingine unakuta ameshika simu, message nayo ndio inaingia, ndio hiyo.
Okay.
Unakuta watu wanakuseduce humo humo ndani, yani inakuwa ni blunder tu.
Okay. Naam.
Mara nyingine unasikia mambo fulani haya yamefanyika hapo mahali fulani, yamefanywa hapo hapa nje, labda ni majirani, lakini mtu analenga hapo hapo kwako, pale pale Crack Sound hii, pale pale Crack Sound, waliopigana ni kando
Oh, yeah, waliopigana lakini pale Crack Sound.
kwa sababu pana jina.
Oh, pana jina.
Alafu pia sisi yani huwa tuko haraka sana kutolewa mifano mizuri ama mibaya ya hasa mwanzo kama umefeli kimaisha, mwisho wa kuisha huo unatolewa mfano, sio mtu kama mtu fulani alikuwa na good time lakini amepoteza.
Mibaya kwa sababu mko pale kila wakati. Naam. Naam. Kwa hivyo huwa mnakabili changamoto hizi kivipi?
So sometimes unaziachilia tu, huwezi kunyamazisha kila mtu ati yule sijui ni mimi, huwezi.
Okay.
Mwanzo rumors huwa zinatembea haraka sana na huwezi hujui ni nani yuko nayo.
Naam.
Utaona watu wanakuangalia tu, watu wanakuangalia tu wanapita.
Tuseme leo umepewa fursa kuzungumza kwa niaba ya producers kwa serikali. Ungependa serikali ifanye nini?
Producer ni ati producer basi, serikali ni iangalie maslahi ya huu upande wetu, manake mara nyingi huwa maproducer huwa wanatengeneza mziki tu, lakini kwa sababu huwa tuko na part katika kila huwa tunachangia katika kila music, share yetu lazima iweko tu na iweko katika njia ya uhaki, kwa sababu mara nyingine unakuta msanii ameenda ameregister kule, hata hakutaji kama imeproduciwa na nani.
Naam.
So unakuta haki yako pia inapotea. Inatakana pale walazimishwe na wajulikane kazi zao zimetokea wapi na producer wake ni nani, ili na sisi tuwe tunakula rights yeah.
Okay.
So serikali naamini itakazania, na pia sio pesa za wasanii peke yake ziwe zinatokezea, ni pesa pia za maproducer ziwe zinatokezea ya, na pia serikali isiwe inakaa ikisumbua sumbua maproducer.
Naam.
Ni maproducer ndo watengenezaji music. Kwa hivyo kama ni kusumbua watu, sumbue hao watu huko wasikilizaji, wale wapishi wasisumbuliwe, maanake sisi ndio tunatia kachumbari hapo.
Naam.
Tunatia vitu vizuri, sio kachumbari, wajua huwa haijaiva.
Inaitwa viungo yani.
Curry powder, sijui viungo
Viungo vyote vile.
Ndo kazi ionekane.
Yake upishi nao.
Kabisa.
Ya kachumbari tu.
Kazi.
Kachumbari huwa haijaiva.
Haijaiva. Mtazamaji, sasa hivi tutakuwa tunakuonyesha kazi ambayo inafanywa hapa kwenye studio ya J Crack Sound, na moja kwa moja nitakuwa mwimbaji na huyu awe producer wangu, sio?
Acha, kuna yule meneja wenu nafikiri, ama unataka mimi?
Wewe mwenyewe uwe producer wangu. Mimi niwe mwimbaji, alafu mashabiki ama pia watazamaji waone kazi ambayo wafanya hapa. Pengine wengine wanasema, hiyo studio, unajua kuna wengine bado hawaja visit places kama hizi.
Kabisa, kabisa.
Wanatamani tu kuziona. Kwa hivyo nataka tu Visit, yani kutembelea.
Visit. Visit.
Visit. Mtazamaji, tuko na mengi Kiingereza.
Kiingereza unaongea Kiingereza.
Unajua,
pua.
Mimi ni mzaliwa wa wapi?
Ndio nikakwambia kizungu yako sitaki.
Kizungu yangu hutaki, wataka Kiswahili
Maana pua yako imebondwa hivi sasa ni physics.
Mtazamaji, tupumzike kidogo, lakini tukuonyeshe nini haswa inaendelea katika studio zetu hapa za J Crack Sound. Jina langu mimi ni Emmanuel Baraka, tunaendelea kukupasha katika studio zetu hapa.
Karibu sana.
You are the shadow to my life. Did you see that? Another one, you fade away. You ever na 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 wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? I'm faded, I'm faded. Where are you now?
Yeah.
You are the shadow to my life. Did you see that? Another one, you fade away. You are the reason wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? I'm faded, I'm faded. Where are you now? I'm faded, I'm faded, I'm faded.
Hey.
You are the shadow to my life. Did you see that? Another one, you stayed away. Faded, I'm faded, I'm faded, I'm faded, faded, I'm faded. You are the shadow to my life. Did you see that? Hey. Another one, you stayed away. You see that? Another one. You are the shadow to my life. Did you see that? Another one. You are the shadow to my life. Did you see that? Another one. Shadow to my life. Did you see that?
Faded.
I'm faded.
I'm faded.
I'm faded.
Faded.
I'm faded.
Faded.
I'm faded.
Hey.
I'm faded.
Kama kibaiskeli, kama kibaiskeli.
I'm faded.
Ah, kalamu hiyo itadunga, itadunga.
You are the shadow to my life. Did you see that?
Halo, kwa majina najulikana kama J Crack Mfalme, napatikana Kilifi, maeneo ya kwa Choromai hapa, na ukitaka kunifuata zaidi katika Facebook nitafute kwa jina la J Crack, Jay alafu Crak, Jaycrak, utanipata pale, unaweza nifollow. Kwa YouTube jcrack.crack9, kwa Instagram jcrack.crack9, Twitter nipate kwa jcrack.crack9. Vile vile tu unaweza nifollow tu mahali popote pale ambapo unaona pana stahili kunifuata.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tumefikia upeo wa interview yetu ambayo iko katika What About Me Show, na Na leo tumekuwa naye J Crack Sound. Thank you so much for watching. Endelea kusubscribe pale kwenye YouTube, tunajulikana kama Chadi TV, na pia kwenye Facebook pale tunajulikana kama Chadi TV. Jina langu mimi ni Emmanuel Baraka. Until next time, goodbye.
This is Chadi TV, home of inspiration.
Hello, you're watching Chadi TV, home of inspiration.